Na wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu yani MOI, pamoja na wale wenye watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi wamepata msaada wa vyakula, maji, matunda na juisi kutoka taasisi ya Kiislamu ya Al-Haq kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid El Hajj. Wakizungumza katika zoezi la ugawaji wa vyakula hivyo katika wodi mbalimbali likiendelea, kundi hilo limejitolea, limesema kwamba limeguswa na changamoto zinazowakabili wagonjwa, hivyo wamekuwa karibu katika kuhakikisha mahitaji muhimu ikiwemo chakula na maji vinapatikana hasa katika kipindi hiki cha sikukuu.
Kawaida yetu ni desturi yetu, kila inapofika sikukuu ya Idi, Idi zetu sisi Waislamu tuna desturi ya kuja kusherehekea kwa pamoja na wagonjwa ambao wapo maudini, na baadhi yao wengi wao wanatoka mikoani, kwa hiyo hawana nafasi ya kuweza kushereheka kama ambavyo sisi tunashereheka nyumbani. Kwa kulitambua hili, na sisi tumeona ni vyema tukaacha familia zetu tuje tujumuike na wao.
Hiki cha Islamic Jai kinasaidia wagonjwa ambao wanakuwa hawana ndugu. Wagonjwa wakati mwingine kuna vifaa ambao wanakuwa vinatakiwa hawana uwezo kama wheelchair, tiba mbadala hizo, kunakuwa kama kuna nani, kuna hivi vifaa vingine vya kuwekewa kichwani kwa watoto wengine ambao wanakuwa wana maji kichwani. Kwa hiyo kuna vifaa.
Tukawa tumefika hapa, mnatupa faraja, mnatukarimu, mnatupa kila aina ya misaada, sabuni, pampasi, matumizi madogo madogo. Na leo sikukuu ya kuchinja mmetukumbuka hata sisi wagonjwa, tunasema asante. Na kabisa tu Watanzania wenzangu wanapoona matatizo wanapotokeza wanawahi kuja hospitali, sio kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wengine wanapoteza muda, wanapita huku na huku kwa kuhangaika kwa waganga wa kienyeji wakati tiba.
Kwa niaba ya taasisi ya MOI napenda kutoa shukrani za dhati kwa jamii hii ya Waislamu wa Akhlaq kwa namna ambavyo wameguswa na changamoto ambazo wagonjwa wetu hao wamepata, lakini vile vile kwa namna ambavyo wameamua kuja kushiriki nao katika sikukuu hii ya Eid kwa kuwafariji.
Asante sana kwa kuendelea kutazama.